Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Angeumia Kennedy ama Shemalon, nje kuna Hussein Kazi. Wala hatuna mashaka Simba safari hii, hata tukisikia ameumia nani, anaingia ni chuma.
Tumeona leo umekula suti, ulijua kabisa kwamba unaenda kuvaa medali, maana kuna msemaji mwenzako amevaa jezi.
Jezi mimi mchezaji bwana wewe.
Hiyo ndio medali.
Mimi nilijua tu kwamba leo tungepata ushindi, na ndio maana nikashona hii suti. Ni mpya labda, Umeiona mpya eh?
Tunaona ni mpya. Mpya kabisa hiyo.
Hii suti ni mpya, lakini vile vile asubuhi nikajiandaa vizuri, nikaenda saluni, nikafanya masaji ya kichwa, nikanyoa, nikapendeza, kwa sababu nilijua leo ni siku ya sikukuu, leo ni siku ya sherehe, ni siku ya mnyama kwenda kuchukua ngao ya hisani, na nikafanya maandalizi yote. Sikuwa na wasiwasi na hii mechi hata kidogo, hata dakika zilivyokuwa zinakwenda, wala sikuwa na pressure. Nilijua tu yule tutakufa tu, mwache endelee kusumbua mahakama, hukumu iko pale pale. Amejaa kwenye penati na tulitaka kumuonesha ubora wetu kwenye kila eneo. Mechi ya mwisho tulimfunga kwenye dakika 90 goli mbili safi. Mechi hii tumekuja kumfunga kwenye penati. Kwa hiyo huyu bwana hatuwezi popote. Kwenye dakika 90 hatuwezi, kwenye penati hatuwezi. We are Simba Sports Club. Na tulitaka kupata ubingwa wa ngao ya hisani ili tutengeneze mwanzo mzuri wa ligi. Lakini kama haitoshi, tulikuwa tunahitaji kurejesha ngao yetu. Mara mbili ambayo tumepoteza ngao, tumepoteza mbele ya bwana Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kumfunga hii leo turejeshe ngao. Tungechukua ngao kwa kumfunga Singida pengine au kumfunga nafasi ya tatu labda isingenoga. Ilipendeza kumfunga Yanga ili tupate raha. Na tulisema wazi kwamba mechi iliyotuleta Tanga ni dhidi ya Yanga, na mmeona.
Ngamia yupo?
Ndio naenda kumpanda.
Ngamia.
Huku naimba naye.
Unaimbaje?
Ngamia wangu anifae jangwani. Swali jingine.
Semaji.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.